Roma si jina geni unaponena kuhusu aliyekuwa seneta wa Bungoma ambaye sasa ndiyo spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula. Jina hili limekita mizizi katika ulingo wa siasa na kupata umaarufu katika kampeni za urais mwaka huu. Lakini wengi wanajiuliza ilikuwa vipi hadi Wetangula akaja kujulikana kwa jina hili la kimajazi? Mwanahabari wetu Henry Tende na maelezo zaidi.
Nyumbani kwake spika wa bunge la taifa Moses Masika Wetangula. Hapa ukitaja jina Papa wa Roma, moja kwa moja wenyeji wa kaunti ya Bungoma wanajua unamtaja Moses Wetangula. Jina Papa wa Roma likitokana na hali ya utulivu na ustaarabu wa Moses Wetangula. Mwakilishi wadi wa Mkuyuni Meshak Simiyu akimbandika jina hilo la kimajazi miaka kadhaa iliyopita kumlinganisha na Papa wa kanisa Katoliki.
Wetangula ukiangalia Bungoma, watu wamemtusi kwa media. Ukiangalia kwa social media, vijana wanatusi Wetangula, kila mtu mkubwa tu anatusi Wetangula. Wetangula hawezi mjibu mtu. Wetangula anakaa tu, anaambia wache yeye atusi, na hiyo matusi yake haitaenda mahali. Nikamwambia ningekuwa mimi mtu anitusi ingekuwa vita. Lakini kwa nini Wetangula wewe mtu anakutusi na unasema? Naambia wachia yeye Mungu tu. Ndio mimi nikasema wewe baba ni Papa wa Roma.
Hivyo jina la Papa wa Roma likazaliwa na kupaliliwa na ushupavu wake kisiasa na moyo wa kuendeleza amani hata akakosewa na mtu.
Mimi nikasimama nikasema, Papa Wetangula, wewe ni Papa wa Roma, kwa sababu tabia yenye unafanya na Papa wa Roma wa Katoliki inafanana. Na tulianzia hapo kuita Papa wa Roma. Mimi ndio niliosema Papa wa Roma kwa sababu yale kazi yenye amenisaidia, amenisaidia sana.
Sifa ambazo Meshak amempa Wetangula, ambaye sasa ni spika wa bunge la taifa, zinaungwa mkono na mwakilishi wadi wa Chwele Kabuchai Baraza Mkhongo.
Mheshimiwa Moses alikuwa sasa anatusaidia sisi wote kama watoto wake. Mheshimiwa marehemu Lusweti akiwa ndani yake, Mheshimiwa Machabe, Mheshimiwa marehemu Wanyera, Mheshimiwa Rosemary, sisi ni watu ambao tulianza na yeye siasa, na alikuwa anatusiwa kila mara, kila wakati, lakini yeye hajibu, kazi yake tu ni kucheka. Sasa 2018 mimi nikaanzisha slogan ya kwangu hii mambo ya biashara mbalimbali. Mheshimiwa Museveni naye akakaa akaonelea huyu Mheshimiwa Moses, yani mtu anamtusi na anacheka, ana moyo wa kusaidia watu, ni jina gani nitatafuta nimwekee? Na kweli nikaona tu siku moja mheshimiwa, tukikutana kwa mkutano yetu anasema wewe ni kama Papa wa Roma, sababu mtu anatusi na unacheka, unasaidia watoto wa masikini, unajali familia zile ziko chini kabisa. Nimesema mimi nazaliwa katika kijiji moja na yeye, na hiyo kijiji ilikuwa imedharauliwa, hatukujua siku moja itakuwa watasaa mtoto afikie kiwango Mheshimiwa Moses amefika. Sasa hii jina ya Papa wa Roma ikaanza kufuma, na indeed tumeona kweli Mheshimiwa Museveni alikuwa kama mtu ambaye ametabiri na akampa hiyo jina, na hiyo jina imetusaidia sababu hata saa hii watoto ukipita tu kijiji chochote katika mahali mimi nazaliwa, ukisema Mheshimiwa Moses Masika waelewi, unasema tu Papa wa Roma, na kweli yeye ni Papa wa Roma, sababu vile ndugu yangu amesema mienendo ya Wakatolika wakienda kanisa wananyenyekea, wanainama kwa mkubwa, kwa mtoko, wanafanya wote wanafanya nini, wanainama. Na huyo muungwana ni hivyo tu, hiyo ndio tabia zake, na hilo jina linamfaa.
Wetangula akitajwa kama kiongozi shupavu na mwenye weledi mkubwa wa siasa za nchi. Mwakilishi wadi wa Tuuti Marakaru Joseph Nyongesa akisema ukiwa karibu na kiongozi huyu lazima utajifunza mawili matatu, hasa katika ulingo wa siasa.
Tangu niingie siasa nimemwona ni kama mtu ambaye ana mwelekeo, mtu ambaye husimama na maneno ambayo amesema.
na mtu ambaye anapenda kukuza wengine watoke chini ili pia waende juu. Na hiyo ndio pia ilitufanya sisi tulipoangalia manifesto ya Kenya Kwanza tukasema hapa ndipo sisi pia tunafaa kuwa. La pili, nataka pia nimshukuru, ni mtu ambaye ametoka chini na ni mtu ambaye ako katika kiwango ambacho wengi wetu tunatamania kuwa, lakini jambo kuu ni kwamba ni mheshimiwa ambaye ananyenyekea, anaheshimu wapiga kura, anaheshimu kila kiongozi. Hata ukimkosea hutajua ya kwamba umemkosea, atakuonyesha, lakini atakwambia hapa umekosa hivi, wacha tuende hivi. Kwa hivyo ukitembea na yeye ni mtu ambaye unajifunza mambo mengi sana kwake.
Anapochukua uongozi wa bunge la taifa, wenyeji wa magharibi hasa kaunti ya Bungoma wana matumaini utulivu, ustaarabu na ukwasi katika masuala ya kisiasa wake Papa wa Roma ama Moses Wetangula utakuwa nguzo katika kuliendesha bunge la taifa. Henry Tende, Look Up TV.
Order, Honorable.